Kwa niaba ya serikali lakini pia kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Korogwe ndani ya mkoa wetu wa Tanga, kwa kugusa maisha ya kina mama na watoto. Vifaa hivi ambavyo mmevichangia vitakwenda kuisaidia serikali katika kuboresha huduma ambayo tayari wanaitoa chini ya serikali yetu ya awamu ya sita ambayo iko chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imejikita katika kuboresha huduma na imejikita katika kuboresha miundombinu mbalimbali za kutoa hizo huduma, ikiwemo kwenye sekta ya afya. Tumeweza kujenga na kuboresha hospitali zetu za wilaya, lakini tumeweza kuongeza zahanati na tumeweza kuongeza vituo vya afya, kwa maana zahanati zimepandishwa kwa kuboreshwa miundombinu yake, zimepandishwa hadhi na kuwa vituo vya afya. Sisi kwa Korogwe, Korogwe mji, hakuna kata ambayo haina aidha hospitali ya wilaya ipo kwa general, lakini vituo vya afya na zahanati. Kwa hiyo mliofanya inaenda kuongeza kasi zaidi juu ya yale ambayo tayari serikali inayafanya kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo kikubwa kilichotuleta hapa ni kuwashukuru sana wana Lions Club na wadau wenu wote. Na sisi serikali tunafarijika sana tunaposhirikiana na wananchi, kwa sababu tunaamini nchi ni ya wananchi na nyinyi ni sehemu ya serikali. Na tunapoona mnaguswa na masuala mbalimbali ya kijamii, inamaanisha kwamba mnaiunga mkono serikali yenu kwa asilimia zote. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kuiunga mkono serikali hii ya awamu ya sita. Tunashukuru kwa jinsi ambavyo mnajitoa kwa ajili ya jamii, na nimefurahi ulivyosema kwamba popote changamoto ipo, Lions wapo.
Lions wapo.
Tuwapige makofi mengi wenzetu wa Lions. Na hili mmelidhihirisha kwa jinsi ambavyo mmetusupport kwenye hii ambalo mmeweza kulitoa. Lakini nitumie pia fursa hii, tulikuwa tumewaalika kuja kwenye mbio zetu za kina mama. Najua hii haijawahi kufanyika hapa nchini Tanzania, kwamba kupata kina mama wajawazito wanatembea, wanafanya mazoezi kwa pamoja, lakini wanaungwa mkono na wakina mama na wakina baba kwenye mazoezi kama hayo. Sasa sisi tumeandaa Mamathon Korogwe ambayo tutaifanya tarehe 28 mwezi huu, kwa maana Jumapili inayokuja kuanzia saa 12 asubuhi, na tumelenga hasa hasa kugusa wakina mama wajawazito kutoka kwenye vijiji vyetu zaidi. Kwa sababu tunataka kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na kujifungua, lakini pia tunataka kuendelea kutoa elimu juu ya afya ya mama na mtoto kabla hajapata ujauzito, kipindi chote akiwa na ujauzito, lakini baada ya ujauzito akiwa ananyonyesha, kwa mfano anyonyeshe vipi, lakini afya ya mtoto baada ya kujifungua ni ya muhimu sana.
Mjamzito.
Korogwe kwa bahati mbaya tuna historia ambayo sio nzuri sana, ambayo inajulikana ya kina dada wengi na kina mama kutupa watoto wao. Kwa hiyo hiyo pia tutaizungumza kwamba jamii tusaidiane, na mambo ya ulezi sio marahisi, lakini kama jamii tukija pamoja kuwapa moral support wakina mama, nadhani inakuwa kitu chepesi zaidi. Ndio maana tunapenda sana masuala ya familia, tunapenda masuala ya jamii. Ndio maana kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri sana kwamba jamii pia imeweza kujali na kuguswa na changamoto za kimatibabu za kina mama na watoto kwa kuchangia hii michango, kwa sababu watoto ni wa jamii, wamama ni wa jamii, sisi ndio tunatengeneza jamii na tunaunda ile kitu ambacho tunasema umoja wa kijamii. Kwa hivyo niwaalike, tunasema mwendo wa mama, wakina mama sasa hivi
Wanajua mama.
wanafanya vitu vingi vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe sana Korogwe, niwakaribishe sana kwenye mkoa wetu wa Tanga, lakini kikubwa niwashukuru sana sana kwa kuguswa, na nilifurahi zaidi nilipoambiwa hata asubuhi ya leo mlichangishana hela. Sasa watu wanaweza kaona ni hela, lakini hapa mmechangisha sehemu ya mioyo yenu.
Dira ya malengo yetu ni kurudisha kwa jamii inayotuzunguka. Huduma zetu zimejikita katika maeneo kama vile mazingira, kupambana na njaa, kisukari, macho pamoja na saratani kwa watoto. Tunasema kuwa kila kwenye uhitaji basi Lions tupo. Na kadri tunavyokuwa pamoja ndivyo tunavyotoa huduma nyingi zaidi.
Mchango wetu kwa leo hasa kwa ajili ya hospitali ya Korogwe Neonatal ICU Unit ni jenereta ya 10 kVA, viti 6 ambazo mnaziona hapo vya magurudumu na mashine 6 za dijitali ya kupima presha. Hizi vitu vina taslimu karibu na milioni 10. Tunatarajia kuendelea kushirikiana zaidi na wodi hii ya watoto katika siku zinazokuja. Tunashukuru ndugu Arun kwa Specialized Engineering T Limited, ukumbi wa Tarangini, Lions Club of Dar es Salaam Incredibles na Lions Club of Dar es Salaam Tanzanites kwa ajili ya msaada kwa leo waliotoa.
Arun.